Baada ya Waafrika kuchachamaa kudai uhuru, ndipo ambapo wazungu wakaamua kutumia mbinu nyingine ya kuitawala Afrika bila ya Waafrika wenyewe kujua kuwa wanatawaliwa. Na kwa nini walifanya kitu cha namna hii? Kwa sababu bado walikuwa na maslahi na nchi za Kiafrika. Moja kwa moja wakaingia kwenye elimu. Mbinu ya kwanza walioitumia, wakaamua kuingia kwenye elimu na kuonyesha kuwa Waafrika hawawezi kitu chochote, kuonyesha kuwa Waafrika ni watu maskini, kuonyesha kuwa nchi za Kiafrika ni nchi za kimaskini. Kwa hiyo moja kwa moja wakaanza kuwaaminisha unyonge, wakaanza kuwaaminisha kushindwa, wakaanza kuwaaminisha mambo yasiyokuwa sahihi, na moja kwa moja wakatengeneza kitu kinachoitwa uhitaji na utegemezi. Ndio maana leo hii mwanafunzi wa shule akisoma akimaliza chuo kikuu anajikuta automatic tu anategemea kuajiriwa. Na tusilaumu watoto wetu, lakini tuangalie mifumo ya elimu ambayo imekuwepo. Kwa hiyo ukija kuangalia hii mifumo ya elimu utakuja kugundua kuwa moja kwa moja kuna jambo ambalo limetengenezwa. Ndio maana mwanafunzi akimaliza chuo kikuu anajikuta anahitaji ajira na ajira hazipo. Moja kwa moja anabaki amekaa nyumbani, hawezi kufanya kitu chochote wala hawezi kufanya jambo lolote. Lakini mtu ambaye hajasoma unajikuta akishafika ameshajijua, mimi sijasoma, mimi sina cheti, mimi sina chochote. Unajikuta ameingia automatic, ameingia kufanya biashara, ameingia kulima, ameingia kwenye ufundi. Kwa hiyo unakuta huyu mtu ambaye hajasoma ana uwezo mkubwa kuliko huyu aliyesoma. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna jambo ambalo limetengenezwa mle ndani, na lengo na nia ni kuendelea kuwatawala wa Afrika. Angalia baba zetu wa mataifa walikuwa wanasemaje kuhusu Afrika. Walikuwa wanakiri kwamba ni nchi maskini.